Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umetinga mkoa wa Mwanza ikiwa ni muendelezo wa mkutano wa awamu ya pili wa NSSF na marafiki kwa waandishi wa habari. Meneja ya sekta isiyo rasmi kutoka mfuko huo John Mwalisu na meneja kiongozi wa mahusiano na elimu kwa umma Lulu Mengele walikuwa na haya kusema.
Kwa hivyo wako kwenye shughuli lakini umri wao ni mdogo, hawezi kuajirika na akachangia. Tunazungumzia karibu milioni 19 ya Watanzania ambao wamejiajiri lakini hawana hifadhi ya jamii, na kati yao asilimia 88 wanafanya shughuli za kilimo na ufugaji. Waliobaki kama asilimia 12 ndio ambao wanafanya shughuli zao ndogo ndogo zikiwemo za ujasiriamali na uchuuzi. Kwa hivyo ukiangalia kwa ujumla wake, Watanzania milioni 19 hawana hifadhi ya jamii, wakati walio kwenye hifadhi ya jamii ni milioni 2 tu kati ya milioni 25.75. Sasa huwezi kuacha kundi kubwa namna hiyo lisiwe na hifadhi ya jamii, kwa sababu kinachokuja kutengenezwa baadaye ni umaskini ambao unaleta fedheha kwa taifa. Tunapokuwa tunakimbia sasa kwenda kuifanya kwa nchi ya viwanda, huwezi kuacha watu wengi nyuma namna hii ambao wakija kuzeeka wanakuja kuongezea idadi ya wazee walioko sasa hivi. Wazee tulionao sasa hivi ni asilimia 1 tu ndio wenye pension kati ya wazee wote tulionao Tanzania, asilimia 1 tu. Kwa hivyo ukija kuongeza na milioni 19 nao watakapokuja kufikia uzee, manake ni kwamba idadi kubwa sana ya wazee itakuwa inaongezeka na umasikini utakuwa unaendelea kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo
Zenu kuweza kuhabarisha nini wanachama wategemee kutoka NSSF. Kwa hiyo tungependa kwa unyenyekevu mkubwa mtumie kalamu zenu kuweza kuelezea kitu gani ambacho kinaweza kupatikana kutoka NSSF. Niko na viongozi wenzangu, lakini pia leo pamoja na kutoa elimu tunataka sasa sekta isiyokuwa rasmi tuweze kuwafikia, kwa sababu sisi sekta binafsi tunafika sehemu tunapata pension, lakini pia na vile vile sisi Watanzania wote ni sawa. Tulisema basi kwa kuwatumia nyie tuweze kupeleka elimu nini wananchi wenzetu wanaweza kupata kutoka NSSF.
Naye meneja ya NSSF mkoa wa Mwanza Emmanuel Kahensa ametaja changamoto kadhaa zinazokabili mfuko huo.
Wakati wa uzee. Mwenyekiti wangu hapa ameni preempt sana, ameelezea sana umuhimu wa pension na lengo la sheria hii ya NSSF, ya sheria ya hifadhi ya jamii, chapter 50 ile revised edition ya mwaka 2018 ambayo iliunganisha mifuko na kutaka na kutoa kifungu kwamba NSSF idili na sekta isiyo rasmi, ni kuandaa Tanzania kuja kuwa na universal pension, kwamba kila Mtanzania akifikisha miaka 60 astaafu apate nani pension. Na sio kitu cha ajabu, Zanzibar wameweza, ZSSF wameweza, Zanzibar wanatoa universal pension. Changamoto nyingine ni waajiri kutolipa michango yao kwa wafanyakazi, uelewa mdogo wa hifadhi ya jamii kwa jamii ya Watanzania, vile vile uandikishaji wa wanachama katika sekta isiyo rasmi, kwani bado uelewa ni mdogo. Vile vile NSSF inaendelea kuboresha huduma zake kwa kadiri ya mahitaji ya jamii, na ndio maana kuna makongamano kama haya ili kupata evolving members need, yani Wanachama wetu wanataka nini? Basi na sisi tuta respond, tutaangalia namna gani na tutaweka sera ambazo zinakuja kuaddress matakwa ya wanachama wetu.
Kwa upande wake, Rais wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC Deogratias Nsokolo, wakati akifungua mkutano huo, amewataka waandishi wa habari nchini kujiunga kwenye mfuko wa jamii wa NSSF ili kujiandalia mazingira bora ya maisha ya uzeeni.
Tutaugua, hakuna siku tutapata matatizo, hakuna siku tutazeeka. Tujiandae, muda ni sasa. Wenzetu wamekuja wenyewe, wamejileta, sijui ni sahihi hiyo eti wamejileta eh? Tuwapokee, tushirikiane nao, turipoti, lakini sisi tuwe mstari wa mbele. Na mimi niwahakikishie tutashirikiana nao NSSF, sisi kama UTPC, kuwahamasisha na kuwaelimisha waandishi wote wa habari Tanzania, wale ambao wako ndani ya Press Club zetu na wale ambao wako nje, madam tu ni waandishi, kuwaelimisha juu ya swala hili. Kwanza wafanye coverage nzuri ambazo zitafanya Watanzania ambao wako katika sekta binafsi waweze kujiunga, lakini pia sisi wenyewe kama waandishi tuweze kujiunga kwenye huu mfuko.
Mmoja wa wanufaika wa NSSF Jacob Kamili alikuwa na haya kusema.
Bahati sijui tuseme mbaya au vipi, na karibia kustaafu, kulikuwa na ugonjwa ulikuwa unaninyemelea. Kumbe kama mnavyojua sisi Waswahili hatuna ule utamaduni wa kucheki afya. Kwa hiyo ilikuwa coincidence, huku nakaribia kustaafu, kumbe ilikuwa afya yangu sio nzuri. Sasa uzuri ni kwamba kwa sababu nilikaribia kustaafu, mwajiri wangu alikuwa ananilipia ile bima ya afya, lakini kwa sababu nilikuwa na kustaafu, siku zikakaribia, kwa ile kadi ile ya kutibiwa ikawa inaishia ishia, lakini kutokana na yale mafao niliyoyapata nilifanikiwa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu kwa miaka ni kama 3.5 hivi. Msitake kujua nilikuwa naumwa nini. Kwa hiyo zile pesa sio zote, zile pesa zilisaidia sana kununua bima ya afya mpya mpaka yale matibabu nilivyo nani. Hilo ni jambo la maana sana, kwa sababu kama ile kadi ya bima kama inge expire, alafu na huku nimestaafu, alafu yale mafao kama singeeleweka eleweka, nadhani ningepata shida sana sana. Hiyo moja. Pili, sijui chifu wa Wakinga alijuaje ule mfano wake pale wa nyumba hii mbovu mbovu na nyumba ya kisasa alipatia, kwa sababu sikuwa na nyumba mbovu site, isipokuwa ilikuwa katika process ya kujenga. Kwa hiyo nilipopata ile mafao kiasi cha pesa kidogo nikakimega, nikaenda kumalizia nyumba yangu, na sasa hivi sipangi, nakaa nyumbani mwangu. Alafu kitu kingine ni watoto hawa niliowazaa uzeeni huku bado wanasoma. Sasa hata kama unalipiwa na serikali, ule mikopo ya serikali, lakini mtoto anapokwenda shuleni, chuoni, kuna ile registration, lazima umpe zile hela na hazipungui, zinakaribia kama milioni 2 hivi. Kama si yale mafao pale ningekwama kwenye registration, na hakuna chuo ambacho kinamregister nani mwanafunzi bila Yaani bila kumpa zile pesa, wakati akisubiri ile formality zingine za kupatiwa sijui mikopo ya serikali sijui nini nini. Kwa hiyo nashukuru, mmoja yuko KCMC na mwingine yuko Dodoma hapo chuo cha mipango. Manufaa mengine, mke wangu yeye ni mfanyabiashara mdogo mdogo, anaenda Sirari huko ananunua vitenge, mengine anauzia hapa hapa, mengine anayapeleka Dodoma. Kiasi cha mtaji kilitokana na ya mafao hayo hayo.
Subscribe MCL Digital.